Ndugu yangu vipi?
Ah, Malingo.
Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Safi bwana mama.
Mbona umetokea uchochoroni?
Nimetoka Rujima.
Nimeona jina pale Roji Ma.
Ndio unajua sio hapa mjini sasa ndio unatakiwa utumiaga umri wako mapema sana.
Wewe kwa kulala nje unaongoza na.
Sema sasa nini ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Ndugu yangu, katika wanamume na mimi nikijijumlisha pia, we bwana Mungu, ndugu yangu umepewa akili nyingi sana.
Ndio. Kwa nini?
Umemfungulia mwanamke wako biashara pale. Na sasa hivi anauzaga majezi jezi tu, mambo ya mipira mipira.
Hebu ngoja kwanza. Nisikize Malingo.
Kwa sababu wanaume wengi sana wanapenda wanawake zao wakae nyumbani.
Sio wanaume. Sikiliza, unajua jambo lolote ukiliandaa mapema huwa baadaye linakuwa zuri. Hata kama una mtoto wako, umemsomesha, umefanyaje, lakini ukimpa msingi kwenye biashara, baadaye atakushika mkono.
Ni kweli.
Lakini unamsomesha mtoto, unamsomesha mtoto, mwisho wa siku unamwacha tu, anahangaika. Sasa ndio maana yule pale mke wangu mtarajiwa. Yaani yule pale mimi sio kama mke wangu. Ila yule mimi najiandaa baadaye awe mke wangu. Kwa hiyo lazima nimpe misingi ya biashara.
Unajua nimefungua macho yangu nimeona mbele. Yule sio nani?
Yule mimi sio mke wangu. Ila najiandaa baadaye awe mke wangu. Wewe unashangaa biashara ile pale ya jezi. Yule nimemfungulia hardware kubwa, iko round about. Ushaona round about ya njia tano?
Sio mke wako.
Yule najiandaa baadaye awe mke wangu. Ndio maana na hardware nimemfungulia na duka la vipodozi. Kwa hiyo mara nyingi mtu yeyote ukimwezesha, awe mwanaume awe mwanamke, kama ana akili timamu anaweza. Na yule nakwambia anaweza. Ndio maana maksudi nimemweka kwenye jiko nani duka la jezi pale, ili aweze kuangalia hasara na faida, mzigo anaagizaje, zinatokaje, watu wanakushauri jezi za aina gani zinatoka zaidi. Si umeelewa? Ndio maana nimeweka pale.
Kwa hiyo yule sio mke wako.
Sio mke wangu. Yaani yule sio mke wangu. Pale najiandaa kuwa mke wangu.
Ndugu yangu una moyo wa ajabu sana.
Sio ajabu.
Yaani mimi nakwambia vipi? Mchezaji akikosa penati sio tatizo la kocha.
Labda miguu kama na matege, Sio la kocha.
Tatizo sio la nani? Sio la kocha. Mtu anakosa penati tatizo la sio la kocha.
Sio la kocha. Ni yeye mwenyewe tu na upigaji wake na utaalamu wake.
Ndio mkubwa, nashukuru sana.
Usiwe muoga Malingo. Hata kama wewe una mchumba wako, mbona unaweza kumsomesha, unaweza kumfungulia biashara, ruksa. Usiwe muoga muoga kwenye maisha haya.
Yaani kaka, unajua ulichoniambia. Yaani ndio kama wazamani kubwa wasemaga yale maneno yale, mzigo mkubwa mkubwa mupe msukuma abebe. Sasa hivi mzigo mkubwa tunampa mchome. Makweli sio muoga mimi.
Umeelewa bwana?
Mimi sio muoga bro.
Umeelewa? Sikiliza bwana, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Ndio najua mzigo mkubwa sasa hivi tunampa mchome.
Ukiwa muoga muoga kwenye matumizi. Wekeza mapema, wekeza mapema.
Sawa kaka, sio muoga mimi. Umenitoa mapepe mwenyewe.
Wewe muoga muoga tu bwana. Wewe kila siku unatembea na miguu mpaka viatu vinaisha, alafu una tamia kweli? Najua nampenda, nampenda, nampenda.
Unajua kitu ambacho mtu anataka kuzungumza cha kutoka moyoni. Alafu mimi sio mlongo, alafu mimi sitaki wanasemaka wewe unauza jezi za mpira, wenyewe wanakuambia wanachezaga mpira. Sasa mimi sitaki kukuchezea, sitaki kukuongopea. Nataka nikuoe. Kweli kutoka moyoni, kutoka kwenye mtima wangu.
Tatizo ni kwamba wanaume
Usitafute tatizo. Ukitafuta tatizo tu ndio hapo unaniachaga mama. Hii nakwambia kitu ya chini ya kapeti. Yaani mtima wangu uko ndani ya chini ya kapeti, imetoka chini ya kapeti, ndio nimekutupia wewe.
si ndio maana nakwambia hivi. Tatizo ni kwamba wanaume wengi ni waongo waongo.
Sio mimi.
Mtu anaweza akakwambia hiki alafu akafanya hiki.
Sio mimi.
Sasa mimi unavyoniona, tuseme ule ukweli. Yaani unajua sasa natamani nikukubalie au na tena natamani nikukatalie.
Kubali mama, kubali mama, afuta kuimbia nyimbo nzuri.
Tatizo naogopa kwamba, sikiliza kwanza, sikiliza.
Oya Safina, ndani ya mutima wangu wewe. Oya Nyamidela, minalia oh, oh, yeah. Oya mwanamke mzuri, Safina Nyamidela. Oya Safina Nyamidela, minalia. Nimeamini ganja ina vidole haiwezi kukomba. Unajua ganja hii? Ganja haiwezi kukomba mama. Oya Safina Nyamidela, minalia mama. Oh yeah. Nyamidela, minalia oh Safina Nyamidela, minalia mama.
Basi usilie sasa.
Oh yeah. Oh, oh yeah. Kupenda.
Ndio maana nimekuja kwako tena nikufikishie. Mimi inaniuma.
Naumia yani.
Sasa ukisema unaumia mimi sikuelewi, mimi natakiwa nijue nani kakuumiza. Kwa nini unaumia?
Sikiliza mzee. Mimi nimekufuata wewe nia na mazumuni kwa sababu nakuona wewe una hekima na wewe una busara. Sio kama wazee wengine sijawaona. Umeelewa bwana? Lakini mimi kuna mtu wangu, yani tuseme kama mchumba wangu. Umeona bwana? Nataka namwandaa ni mtu ambaye namwandaa.
Ni kama ni mchumba.
Nia na mazumuni baadaye aje kuwa mke wangu. Lakini nilivyomuona kidogo ana experience, ana uzoefu, ana akili na anapenda biashara. Mimi nikaamua nimfungulie biashara. Kwanza nimemfungulia duka la kwanza la hardware kubwa na amefanya vizuri.
Sawa.
Nikaongeza biashara nyingine nikamfungulia duka la vipodozi. Umeona bwana? Sasa hivi nimemfungulia duka lingine la jezi. Kwa sababu unajua sasa mpira sasa hivi uko juu, mchezo wa mpira uko juu. Nikaamua nimfungulie duka la jezi. Umeona bwana? Lakini kuna bwana mdogo mmoja hivi kama anaongea ongea Kikongo hivi. Dogo mmoja mwembamba namna hii, afya yake zofu sana.
Ah, namjua.
Hivi yeye mwenyewe anakuja kulipia mzinga.
Mitaa hii hapa Mkongo mmoja tu, namjua.
Si umeelewa bwana? Sasa yule bwana naona kama ana mahusiano na yule mtarajiwa wangu.
Kapewa je?
Sasa imefika time, umeona bwana? Mpaka ninapokuambia mimi na wewe sasa hivi maduka yote yamefungwa. Hivi mimi sio amefilisika, vitu viko ndani.
Yamefilisika ama?
Maduka yamefungwa. Yeye hayupo na sina mawasiliano naye, nikipiga simu anakata.
Wewe huyo Mkongo wewe unaongeaga naye?
Sana.
Na anajua lengo lako nini kwa yule mwanamke?
Na ni mteja pale. Nishaye kumwambia mimi siku moja kwamba mimi yule bwana namwandaa nia na mazumuni baadaye awe mke wangu na nampenda kutoka nafsini kwangu.
Kwamba
Ndio maana nimeamua nimfungulie biashara. Sikufichi mzee. Nimeweka hela nyingi kwenye msingi wa biashara. Na yeye ndio anasimamia. Mimi niko busy na mambo mengine.
Haya, twende pole pole basi. Nikuulize swali moja. Yule mwanamke unayemuandaa anajua kama anaandaliwa?
Anajua na nimeshamwambia na anaelewa kabisa baadaye mimi nataka nimuoe. Na ndio maana yuko na biashara zangu mimi nasimamia yeye.
Amekubaliana na wewe?
Ndio maana yuko dukani kwangu.
Sasa shida nini?
Shida yangu mimi nimekufuata wewe kwa sababu nahisi yule mtoto wa Kikongo ana mahusiano na yule mtarajio wangu. Kwa hiyo ina maana anampoteza, anamtoa kwenye reli, anamweka kwenye baba alami. Sasa itafika time itatokea ajali tu. Mimi najua yule mtoto mjanja mjanja. Nimemkuta airport, sijai kumkuta airport. Sijai kukutana mimi naye stand ya basi, sijai kukutana babani. Mimi kila ninapokutana naye natoka nyumba ya wageni.
Huyo Mkongo?
Kila ninapokutana naye katoka mlango wa nyumba ya wageni.
Huyo Mkongo?
Sasa ina maana ni mjanja mjanja tu. Ina maana yule ataniharibia mimi mtarajio wangu na mimi nitaweka.
Sasa mimi nikushauri kitu.
Mimi sikiliza, ngoja sio nije naye nitamletaje bwana, mimi sio polisi bwana.
Wewe nenda kamchukue Mkongo njoo naye.
Sikiliza nikwambie kitu moja. Mimi yule bwana nishachunguza, nishaelewa na maskani yao wanapokaa. Kuna mtu mmoja akaniambia mambo yote.
Yeye na nani?
Yeye na huyo mtarajiwa wangu. Kwa hiyo ninachoomba, kwa sababu ni mtu mzima, tusitumie nguvu kubwa sana. Yeye kama mimi na yeye hataki mawasiliano, basi anipe mali zangu, mimi nifunge maduka yangu, niweke watu wengine wasimamie, atakuwa hana akili. Hao ni wanawake wanavyozurura mtaani namna wazuri, hawana kazi yote. Mimi naamua kujiwekeza kwake kweli kufanya mambo haya kweli. Mimi naomba twende. Napajua.
Lini tunaenda?
Sasa hivi gari sina.
Wapo.
Bwana we, kama kafunga duka kaenda wapi? Yule hana ujanja najua. Umeona bwana, angekuwa shule kweli ungesema sababu ikaenda tusheni.
Sasa tuingie makubaliano. Ukinipeleka unanirudisha.
Mimi nakurudisha mzee kwenye hili, nakurudisha, ndio maana nimekufuata wewe, kwani wazee wengine hawapo?
Twende.
Mabiju rudi, rudi nyumbani. Mabiju rudi, rudi nyumbani.
Woza.
Kwa moyo wangu ninakutaka rudi, safina wangu.
Wewe.
Nyamidela wangu nyamusaba rudi, rudi nyumbani.
Woza woza. Ah, wewe.
Nataka nikuoage mama, tukae unife nikuzike. Afu mimi napenda siku moja tunakufa, tukufe pamoja.
Ah, bwana.
Nikufa mimi, nikikuacha watu watakuchukua.
Ah, sasa hilo wazo sio zuri.
Na sitaki kukuacha mjane.
Oh, unataka ukifa?
Ninakufa na mimi tunakufa wote. Ukifa na wewe pia mimi nakufa na wewe.
Labda mimi nikifa na wewe ufe.
Mimi takufa takufata. Mimi nikufa nakufa na wewe, takufata.
Ah, hatari sana.
Sasa kwani tumekuja kufanya nini?
Unajua mimi? Unajua mimi?
Ah, kosa nini?
Unajua mimi?
Nini kosa sasa?
Wewe unajua mimi? Subiri.
Ndio maana
Unajua?
Wewe original.
nikakwambia mimi. Wewe umenifuata nyumbani tuje fanye.
Unajua mimi?
Ah, subiri.
Au unaniona video? Ngoja kwanza, unajua mimi?
Nyumbani umekuja.
Wewe mkweli original.
Umenifuata kwa ajili ya nini mimi?
Wewe mtoto mdogo dogo unasumbua mimi. Mimi shaka langu nyingi hapo unasumbua. Subiri.
Sasa umeweka hela hapa benki.
Mimi nimeweka moyo
Subiri kwanza.
Hili jambo linaongeleka.
wangu hapa.
Naongeleka vipi bwana mzee Sumaku? Naongeleka vipi?
Wewe umeweka hela, mimi nimeweka
Mimi nishapoteza langu mimi.
Wewe umenifuatia nini?
moyo.
Maduka yangu yamefungwa kwa sababu yake huyu. Kweli?
Kwa hiyo mwanamke mwenyewe ndio huyu.
Ndio yeye huyu.
Ongea taratibu basi. Usipaniki. Bana wewe unajua kama huyu na huyu wakoje?
Niachie kwanza.
Nakuuliza.
Huyu anajiandaa, mimi nataka.
Unajua wakoje kwanza?
Huyu anajiandaa, mimi nataka nioe.
Anajiandaa kwenye nini?
Eti mimi si ndio nataka nikuoe, eh? Huyu anajiandaa kumuoa. Ila mimi sasa ndio nataka nioe kabisa.
Yaani mzee, hii ndio nasikia. Unamfungulia biashara mchumba wako alafu anakuja kuolewa na mteja. Ndio hii sasa. Subiri. Ah, niache bwana.
Subia, basi. Wenye suti hawapiganagi ngumi babu.
Unapiganaga nini?
Una bastola.
Nayo.
Sasa nini? Ndio maana nimekwambia tulia.
Nitumie.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza tufike mwisho.
Nitumie.
Mkubwa.
Weka pale kwa mwenzio.
Mkubwa.
Ndio sema kuna nijuaga mimi hasira zangu. Mimi naongoza na mizimu.
Nakwambia huyo.
Mimi naongoza na mizimu.
Kaa pale.
Mimi nitakuja kuwa mtu nitachafua damu hapa.
Tulia, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja taratibu.
Shaweka yangu nyingi sana hapa.
We mama, hebu naomba niambie ukweli kutoka moyoni kwako. Huyu unamjuaje?
Rafiki yangu.
Rafiki yako kivipi, kinamna gani yani?
Yaani mdhamini.
Mdhamini?
Ndiyo.
Mdhamini wa nini bwana mimi? Huyu anajua. Mimi hivi wewe mzee ndio hivi kwa gharama yote ninaweka kwenye maduka yangu mimi kumfungulia ni mdhamini mimi? Na mdhamini nini mimi?
Anajua sasa lengo lako analijua.
Anajua na anajua mimi nikamsema jiandae ili baadaye uwe mke wangu.
Kivipi vipi?
Wewe ujue?
Sasa
Ujui?
Taratibu, taratibu, usiogope.
wewe.
Si unajua makonzi yangu eh?
Tunarudi kwenye sheria. Iko hivi.
Nitagonga kwenye kichwa hiko.
Subiri kwanza.
Iko hivi, tunarudi kwenye sheria. Mama, ngoja kwanza, tunarudi kwenye sheria.
Ngoja kwanza.
Mimi nataka nikuulize swali. Huyu nimekuuliza. Huyu naye unamtambuaje?
Sasa huyu ndio mpenzi wangu kabisa.
Ha?
Yaani huyu ndio mpenzi wangu
Tulia basi. Sasa ngoja kwanza, twende taratibu.
na amesema anataka kunioa. Na mimi sasa nikiangalia
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini na huyu naye kasema anataka kukuoa.
sasa shida ni kwamba huyu mimi ndio chaguo langu.
Kabisa, kabisa.
Umeona? Huyu yeye hajawahi kuniambia ananipenda, hajawahi kuniambia anataka kunioa, hajawahi kuniambia mbali ya mahusiano. Sasa huyu alivyojitokeza, yeye ananinunulia tu vitu, fungua hiki, fungua hiki.
Yeye anawekeza tu.
Unaamini mzee, unaamini wewe, unaamini hata wewe kwa kila unaamini kweli?
Utakuwa wewe mnyonge mnyonge.
Sio mnyonge bwana, huyu anajua kila kitu bwana, ananikana bwana.
Sasa wewe umefungua duka la kwanza, umeniambia sijui umefungua hardware, sijui umefungulia duka la sijui la vipodozi, sijui vitakataka gani vingine.
Ngoja bwana. Wewe si ndio mchumba wangu?
Hujawahi
Si mchumba wangu? Umeamua kuolewa na mteja, si ndio? Umeamua kuolewa na mteja, yaani nakufungulia biashara unaolewa na mteja, si ndio? Mzee, utanikuta kama sio Muhimbili, jela. Niachie siku mbili tu niachie. Wewe ngoja, mimi wewe tulia tu. Wewe dogo tulia.
Kwa hiyo nataka
hatujafika mwisho.
Wewe kwenu umezoea milio.
kufanyaje yani?
Umezoea wewe.
Mimi wewe umeweka hela, mimi
Subiri sasa.
Sasa wewe
Sasa
Anajua huyu.
wewe umeweka hela, mimi
ufumbuzi wa hii uko hivi.
Eh.
nimeweka moyo bwana.
Ufumbuzi wa hivi uko hivi. Kuna neno zito huyu anasema. Wewe umeweka hela tu, hukusema chochote.
Ndio
Mwenzio kaweka moyo.
kabisa.
Hujui kama mwenzio kawekeza kikubwa.
Mimi hadi kufa na kufa naye. Mwenyewe kabisa, sheri wangu.
Sawa. Maringo nani Msubahu?
Hiyo basi tupige tufe wawili.
Nisikize kitu kimoja. Sawa. Pale kwenu kwenye viwanja vya familia pale sehemu ya kuchimba kaburi shilingi ngapi pale? Gharama yake.
Sasa hivi tumezuiliwa.
Mawili.
Mzuri.
Hamna mambo mazishi.
Mawili.
Usijali, nipe siku mbili.
Sema kiongozi, makaburi
Sasa unaenda wapi? Hebu njoo kwanza.
Wa.
eka makaburi mawili.
Kuna maelewano hapa?
Maelewano yapo. Kwanza tulikubaliana mimi na wewe lazima unirudishe. La mwanzo. Lakini la pili, kuna jambo wewe umefeli.
Nimefeli jambo gani?
Maana hii kesi umeniita mie.
Ndio.
Na ulinisifia kabisa kule una busara na hivi na nini. Ndio maana nimenyanyuka nimekuja hapa. Ulichokwama wewe, huyu bwana mdogo anakuzidi kwenye pointi ndogo sana.
Moyo wangu ndio umetupa hapo.
Pointi gani?
Kwamba umewekeza pesa zako, amwache tumwache moyo wake, hili jambo la moyo.
Hiyo moyo wangu.
Moyo wa nini bwana
Hili jambo hela utatafuta baba, huyu moyo ukidondoka ataupatia wapi? Sio, umenielewa?
Niko na sheria wangu.
Ulitakiwa useme toka mapema. Mpenzi wangu nakupenda, nataka tufanye biashara, miradi hii, hili lengo letu la maisha baadaye tusaidiane mimi na wewe kama mke na mume.
Sijakwambia. Sijakwambia.
tuseme ule ukweli, mimi huyu aliniambia kwamba baadaye atakuja kunioa. Lakini sasa kwa bahati mbaya mimi moyo wangu uko kwa huyu.
Mimi naoa leo. Mimi
Kwa hiyo huyu sio chaguo lako.
Yaani huyu chaguo langu huyu hapa.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo tu.
Bana, jitahidi utachaguliwa siku nyingine. Sio lazima na huyu.
Na nani sasa?
Haya, nategemea utaweza ukapata sehemu yote.
Mnyoa wenyewe anakuambia kula hazijatosha.
Pole bwana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.